Kwa majina ninaitwa Sekela Ntondolo. Mimi ni mtume na ni balozi wa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, kwa sababu siku ya leo imekuwa siku ya baraka sana kwetu sisi kama huduma ya Ngurumo ya Upako inayoongozwa na Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Sisi tuna furaha sana leo kwa sababu ya lile jambo kubwa la heshima lililofanyika mahali hapa. Siku ya leo tumekuwa na ibada nzuri, lakini pia katika ibada tulikuwa na wakati mzuri sana wa kumkabidhi baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie tuzo ya heshima. Jambo hili kwetu sisi ni la furaha sana. Labda kwa haraka tu bila kupoteza wakati niweze kuzungumza kwa nini tumempa tuzo. Labda wengine wangetamani kusikia anapewa tuzo na watu wengine. Hili ni jambo ambalo sisi kwetu tunasikia fahari sana kwamba tumekuwa kama wana kuweza kumpa baba tuzo. Ni heshima kwetu sana sana kuonyesha jinsi gani tunathamini kazi anayoifanya kwenye maisha yetu. Wengi tulifika hapa tukiwa tumefungwa na vifungo vya nguvu za giza, tumefungwa kiuchumi, maisha ni mabaya, hakuna tumaini mahali kokote. Lakini zaidi ya hiyo, ametufungua katika vifungo hivyo na pia ametubariki. Kwa mfano, mimi mwenyewe ninapozungumza hapa ni mmoja ambaye nimeshawahi kubarikiwa magari. Kwa hiyo baba yetu anagusa maisha ya watu kiroho na hata kimwili. Niye ni mashahidi jinsi ambavyo anawabariki watu wengi kifedha, ameinua watu kiuchumi, amewapa watu heshima, mitaji, bajaji, pikipiki, magari amegawa kwa watu wengi. Amekuwa ni mtumishi wa tofauti kabisa kabisa, na ameleta sura mpya kwa kanisa la Tanzania. Na hii ndio sababu kubwa hasa iliyotupelekea sisi kutambua kazi yake kwa kumpa tuzo ya heshima. Kama tulivyoona katika ile tuzo ndani kuna ule moyo wa dhahabu. Ile ni ishara ya kwamba moyo wake ni moyo wa dhahabu, moyo wenye upendo na huruma nyingi. Kwa hiyo sisi tunasikia furaha sana kwa yeye kupokea tuzo yetu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Humphrey, ni mchungaji katika huduma ya Ngurumo ya Upako, lakini pia ni kardinali wa pili wa huduma ya Ngurumo ya Upako chini ya babangu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani. Ninamshukuru sana Mungu kwa mambo mengi ambayo siku ya leo tumeona akiyafanya, hata na siku zingine zilizopita. Amekuwa baba mwaminifu kwetu, amekuwa baba mwenye moyo wa kuwapenda watu wote bila kubagua dini, ukabila. Ndio maana leo hii watoto wake wa kiroho tumelazimika kumpa tuzo ya heshima kwa unyenyekevu na uaminifu wake mbele za Mungu kwa ajili yetu sisi sote. Alitutoa kwenye mateso mengi, magonjwa, mambo mbalimbali, kuanguka kiuchumi, lakini kila tulipomsogelea kwa upako Mungu aliyoweka ndani yake, yale mafuta ya kimungu, tumedumu kufunguliwa na tumekuwa huru. Kwa hiyo ndo sababu imetufanya siku ya leo tuwe na sherehe ya kumtunza baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani.
Okay, hiyo tuzo mmesema haijatoka hapa nchini. Hebu tuambie ilitengenezwa.
Hii tuzo haikutoka hapa nchini na maandalizi yake sio kwamba yalikuwa ni ya muda mfupi, yalikuwa na muda mrefu kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa na gharama kubwa. Imetengenezwa nchini China na imekuja imetengenezwa katika ubora mkubwa sana. Na ndani ya hiyo tuzo, kama tulivyosikia tafsiri kwa wale vijana wetu waliotafsiri, ina maana kila kitu mlisikia kama waandishi wa habari kwamba pale kulikuwa na moyo ambao ni wa dhahabu safi, yani pure gold. Ule moyo ulikuwepo pale kwa maana ya kwamba ana golden heart, moyo wa dhahabu. Na kama alivyobeba lile tufe mkononi, ni ishara ya kwamba dunia nzima inatambua umuhimu wake. Watu wengi duniani wanatambua umuhimu wake. Kwa hiyo mimi niseme kwamba gharama ya hiyo tuzo imekosti milioni 10 mpaka ifike Tanzania, imekosti milioni 10.